Yale matusi wamekutukana zinageuka kuwa baraka. Sinaongea nawe mwanangu. Yale matusi yote zinageuka kuwa baraka. Amen. Amen. Sikiliza. Kuna watu waliwahi kukodi fundi wa kulaani. Amen. Biblia inasema ni fundi wa kulaani. Yaani alikuwa ni fundi, alikuwa anaitwa Balaam. Akisema huyu ninampa miaka 3 hatavuka, alikuwa havuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ninakupa siku 2. Wewe mate haya yakikauka. Yaani yanapokauka na utakuwa umekauka. Alikuwa anakauka mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akisema chipu, anasema yaani haya mate yakikauka na utakuwa umekauka. Ni dakika hizo hizo. Mate yanapokauka na umekauka. Ndio ilikuwa kazi ya Balaam. Biblia inasema akakodiwa, akapewa ng'ombe 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili aende akatamke neno kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa nini akatamke na kwa nini wamemkodi? Kwa sababu wamepambana naye, wameshindwa. Na wanaogopa kwamba wanakuja kumiliki wanapomiliki. Nasema hivi, baraka yako iko mikononi mwa mtu. Halo, na huyo mtu anakuogopa sana. Ila apenda sipende utafika. Utafika alipo kwa jina la Yesu. Amina, amina. Sasa alipofika yeye alikuwa akitamka, huyu mtu unataka nimfanye nini? Na kile kitu akitamka, kinywa kina nguvu. Halo? Kinywa kina nguvu. Alikuwa hatumii mshale, alikuwa hatumii upinde. Lakini akitamka tu lazima jambo litoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matatizo mengi unayopitia wametamka. Ni maneno tu. Kinywa kina nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia zetu ziko kwenye wakati mgumu kwa sababu walitamka. Haleluya. Tumekulia kwenye shida kwa sababu walitamkaga maneno. Haleluya. Sasa basi alipokwenda, Biblia inasema akapanda mlimani ili awaone wana wa Mungu vizuri. Alipowaona akasema sasa natoa sadaka. Akachinja zile sadaka ng'ombe 7. Alipochinja sadaka akaanza kulaani. Sema akaanza kulaani. Haleluya. Unataka kusikia laana zake? Akaanza kulaani. Wakati huo watu wanamsikiliza. Anasema hivi, Israeli abarikiwe. Israeli ni huyo mchawi awe na siku nyingi. Watoto wa Israeli, Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa Israeli wawe na miaka mingi. Israeli kila kikanyaga au anamiliki. Wewe Bwana nimekupa sadaka, laani yao. Anasema ndugu yangu, na mlaani vipi aliyebarikiwa? Wewe umebarikiwa kwa jina la Yesu. Hakuna laana juu yako. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki. Sema ee Bwana Yesu, asante kwa mchana wa leo. Asante kwa wakati huu. Katika jina la Yesu ninajiunganisha na neema yako kwa jina la Yesu. Kila roho, kila roho na kila maneno yanayoelekezwa juu yangu kwa jina la Yesu, mimi nayageuza yafanyike baraka, yafanyike baraka, yafanyike baraka kwa jina la Yesu. Ee Bwana, umesema tuombe kwa ajili ya adui zetu. Mimi ninaomba adui zangu wote washuhudie baraka zako mwaka 2026, washuhudie niking'aa 2026 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila adui, kila adui ninaomba kwa jina lako ashuhudie baraka, baraka, baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila adui ashuhudie baraka, ashuhudie baraka, ashuhudie baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila laana igeuke kuwa baraka, igeuke kuwa baraka. Wametamka laana kwenye ndoa yangu, kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu, kwa jina la Yesu ninatamka kwa jina la Yesu, hizo laana zigeuke zote kuwa baraka juu yangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mchana wa leo naondoka na amani, naondoka na ushindi, naondoka na furaha, naondoka nimeinuliwa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu umetenda. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema na uaminifu. Asante kwa neno lako na yale ambayo umetabiri katika malango haya. Ninaachilia watu wako mikononi mwako, nikiomba na kushukuru. Pigie Bwana.